Licha ya Najma kumsaliti Chado lakini pia kumtendea mambo mengi sana ambayo hayafai, lakini bado Chado mpaka sasa hivi anampenda Najma, lakini pia anaonyesha kuwa na mapenzi ya dhati sana kwa upande wa Najma. Sasa kama na wewe ni mmoja kati ya shabiki ambaye unaifurahia sana kapo hii ya Najma pamoja na Chado, onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini. Lakini pia usisahau kulike pamoja na kushare mwishoni mwa video hii. Tunachokumbuka ni kwamba Najma alikuwa ni mwanamke ambaye aliweza kumsaliti Chado kile kipindi ambacho alitaka tu kumuumiza Chado, lakini mwisho wa siku akaweza kubeba na ujauzito juu. Na tunakumbuka pia Chado ndiye mtu ambaye aliweza kumfumania Najma akiwa chumbani pamoja na Zain. Lakini pia Chado hajaweza kuyafikiria yote hayo, ameendelea kumpenda sana Najma, lakini pia ameonyesha kuwa na mapenzi ya dhati na kumjali sana Najma, tofauti hata na ndugu yake Alidadi. Alidadi baada ya kumwona Najma akiwa na ujauzito akaamua kumbwaga Najma, akaenda kuishi zake huko na Jojo. Lakini Chado ameonyesha kuwa ni mwanaume ambaye anajali sana kuhusiana na Najma, haogopi hata mapolisi wakija kumkamata, lakini akiwa mikononi mwa Najma anaamini kabisa atakuwa salama zaidi, lakini pia atakuwa ni mtu ambaye anajiamini kwa sababu anaamini Najma ndio kila kitu katika maisha yake. Najma anaonekana kwamba ameuteka sana moyo wa Chado kiasi cha kwamba Chado haoni wala hasikii. Sasa nadhani kabisa kwamba haya mapenzi bwana, mapenzi ya Najma na Chado huwa kuna muda yanafika yanaenda vizuri, lakini pia baada ya muda mfupi yanaingia dosari. Hayajawahi kuwa yametulia kabisa kupendana mwanzo mwisho. Na ninyi ni wamoja kati ya watu ambao ni mashuhuda wa hili jambo kwamba kuna kipindi kinafika Chado na Najma wanagombana, lakini pia kuna kipindi kinafika mapenzi yao yanaonekana kutaradadi zaidi, lakini pia yanaonekana kuwa yanaendelea kuwa hoti. Lakini katika kupendana huko, lakini pia katika kushauriana mambo mengi sana ambayo wanaendelea kushauriana katika maisha yao, Chado amekuwa ni mwanaume ambaye anaonekana kuwa ana future sana na Najma, lakini pia anaonekana kumpenda Najma kiasi cha kwamba cha kuja kumuoa. Lakini tukikumbuka jina la movie hii ni jina la Mission Impossible, chochote kile ambacho kinaanzishwa basi hakiwezi kutimia. Kwa hiyo hata haya mapenzi ya Najma na Chado yatafika mahali tu ni kwamba yatapata dosari kama ilivyokuwa huko nyuma kwamba wanapendana muda mfupi, lakini pia muda mfupi wanagombana, ugomvi mkubwa sana unakuwa kwa upande wao. Sasa ukiwa ni mmoja wa shabiki wa movie hii ya Mission Impossible na unaifahamu sana, umeangalia tangia season ya kwanza mpaka sasa tupo season ya 3, basi kwa jinsi ambavyo unamfahamu Chado lakini pia unavyomfahamu Najma, unadhani ni kosa gani au ni malumbano gani ambayo yanakuja kuyakuta mahusiano haya ya Najma na Chado, kwa sababu hawajawahi kutulia kwenye mahusiano wakapendana vizuri kabisa. Sasa wewe tuandikie ni changamoto gani ambayo inakuja kuyakumba mahusiano ya Najma pamoja na Chado, lakini pia usisahau kulike pamoja na kushare. Jina langu ni Neema Gabi na hii ni Movie 255. Mpaka wakati mwingine, bye bye.